Rais Uhuru Kenyatta sasa amemtaka naibu wake William Ruto kuondoka serikali endapo hana haja ya ushirikiano naye, akimtaja kuwa kigeugeu kwenye misimamo yake. Rais aliyezindua miradi kadhaa ya maendeleo hapa Nairobi amemsuta naibu wake kwa kile anasema ni msimamo usioeleweka. Kama anavyotuarifu Ben Kirui, Rais Kenyatta ameendelea kupigia debe mchakato wa BBI kwenye mikutano yake.
Kwenye thibitisho jingine kwamba chama cha Jubilee kimepasuka katikati na hamna la kuficha tena, Rais Uhuru Kenyatta amepasua mbarika na kutaka viongozi wanaokosoa uongozi wake ilhali wamo ndani ya serikali wakusanye virago vyao na kuondoka.
Na hakuna haja ya kuincite Wakenya wapigane wenyewe kwa wenyewe. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee.
Rais Kenyatta japo hakutaja majina, alionekana kumwelekezea cheche naibu wake William Ruto kwa kuwa kigeugeu kwenye misimamo yake inayohusu serikali ya Jubilee.
Mimi sina madharau na mtu, lakini mimi napenda haki. Huwezi kuja upande moja unatusi, eh? Na upande mwingine unasema angalia. Unaangalia nini umefanya? Kama mwingine kitu ni moja, we are either together or we are apart. But you cannot come and take credit and then at the same time insult those you are together with. Does that work?
Akiwahutubia wananchi katika eneo la Uthiru na Kiamaiko alikozindua kituo cha afya, Rais amesema baadhi ya viongozi serikalini mwake wamekuwa wakiendeleza siasa zisizo na mwelekeo na za kupotosha.
Sisi tunajua ya kwamba ya muhimu ni maisha ya mwananchi wa Jamhuri ya Kenya, ama ni namna gani?
Sauti ya rais imejiri huku mirindimo ya siasa za mwaka wa 2022 ikionekana kushika kasi, mirengo ya kisiasa kati ya rais na naibu wake ikizidi kurushiana cheche kwenye majukwaa ya siasa. Wakati huo huo, Rais Kenyatta ameendeleza injili ya BBI katika maeneo aliyosimama kuhutubia wananchi, akisema wanaopinga mchakato huo wana nia mbaya kwa Wakenya.
Hii BBI sio ya mtu, ni ya wananchi. Basari ikija hapa uongezewe basari, ama pesa ile inakuja mashinani iongezeke, wakufaidika ni nani? Si ni mwananchi? Si ni mwananchi? Ule ambaye anasema msikubali, yeye mwenyewe tayari watoto wake wanasoma shule kubwa. Wewe hataki mtoto yako asome kwa shule kama hiyo? Ah, jamani tusiletewe bana. Lakini anawaambia ni madynasty na mahasala. Kuna story kama hiyo jamani, msidanganywe.
Kenyatta alikuwa katika ziara ya sehemu tofauti jijini Nairobi kuzindua miradi ya maendeleo. Akimsuta peupe naibu wake William Ruto, Rais Uhuru Kenyatta anasema Ruto na wenzake wanaopinga mchakato wa BBI wanawafumba macho wa Kenya na siasa za walalahoi na mabwenyenye. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.